Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelithibitisha hilo kupitia kauli yake katika Suratu Tatfifi, anasema innal ladhina ajramu, hakika ya wale makafiri waovu, kanu, wamekuwa mwenendo wao, minal ladhina amanu, kutokana na wale waumini na namna wanavyohangaika kutekeleza amri za dini yao, yadhahakuna, wamekuwa wakiwacheka. Wa idha marru bihim, na Waislamu wanapopita kuwapitia makafiri au makafiri wanapopita kuwapitia Waislamu, yataghamazuna, wale makafiri wanakonyezana. Watu wa peponi hao, watu wa Mungu hao. Wakati mwingine zamani mkivaa kanzu ilikuwa ubwabwa mwingi mitaani, basi unaambiwa ubwabwa wapi leo? Yaani ile ni lugha ya kejeli kwamba sie ni watu wa ubwabwa tu. Yataghamazuna wa idha nqalabu ila ahlihim nqalabu fakihina, wakirejea majumbani kwao wanarudi katika furaha, shangwe, tumewadharau na kuwajejei Waislamu. Wa idha raauhum, na wanapowaona, qalu, huwa wanasema inna haulai ladhalluna, hawa Waislamu hawana chochote, wamepotea. Kwa hivyo kejeli alizofanyiwa Bwana Mtume, kejeli walizofanyiwa maswahaba, kejeli tunazofanyiwa Waislamu leo ni mirathi waliorithi makafiri kwa makafiri wenzao waliotangulia kabla ya ummati Muhammad. Anasema hivyo Subhanahu wa Ta'ala. Wanaendelea makafiri, maneno yao anayanukuu Mwenyezi Mungu, anasema wakasema, innaka, hakika yako wewe Shuaibu, la anta, wakatia taukidi, tunakukusudia Shuaibu wewe, alhalimu, wewe kweli mpole, unawaonea huruma watu wasidhulumiwe. Arrashid, wewe kweli umeongoka. Ay innaka la anta alaqilu almuttasifu bilhilmi, una akili nyingi wewe, unasifikana kwa upole, wewe mpole wa rushdi. Qala Tabari, Imamu Tabari anasema maneno haya yastahziuna bihi, walikuwa wanamfanyia istihzai. Fa innahum a'dau llahi, kwa sababu hawa ni maadui wa Mwenyezi Mungu. Qalu lahu dhalika stihzaan, walisema maneno haya anta alhalimu rashidu, kwa kumfanyia istihzai. Wa innama safahuhu wa jahaluhu bihadha alkalam, kwa maneno haya ya sifa, lakini walichokusudia wao walikusudia kumwambia nani? Safihi, mtu mpumbavu. Jahaluhu, wakamsema mjinga. Bihadha alkalam. Kutokana na tafsiri hii ya Imamu Tabari tunajifunza kwamba ukiyaona maneno yamesemwa, ukiyaona maneno yameandikwa, usikurupuke wewe ukasema maneno haya hayafai kwa tafsiri ambayo wewe umeidhania. Mfate aliyoyasema maneno hayo, mfate aliyoyaandika maneno hayo, wende ukamuulize, uliandika maneno haya ulikuwa unakusudia nini? Yeye atakapokupa jawabu aliyeandika, ndipo utapata uhakika wa kusema maneno haya kwa hivi ulivyokusudia, ima ni ukafiri, ushirikina na kadhalika. Lakini usimhukumu mtu kwa maneno yaliyoandikwa katika kitabu chake Wewe ukafikiria huo tayari ni ukafiri, wala usimhukumu mtu kwa maneno uliyoyasikia kasema, mpaka wende ukamuulize umekusudia nini. Hivyo ndivyo tunavyosomeshwa na mabwana hawa. Tayib, maneno haya wanayasema hawa walikusudia kumtukana Nabii Allahi Shuaib kwa kumwambia innaka la antal halimur rashid. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani yake tukufu Suratu Shuarai yamekuja maneno kama haya ya Firauni akimzungumza Nabii Allahi Musa. Anasema Mwenyezi Mungu anayanukuu maneno ya Firauni. Qala Firaun, Firauni baada ya kupelekewa ujumbe na Musa alimuuliza Musa, wama rabbul alamina, umekuja kutangaza kwamba kuna rabbul alamina, Bwana wa viumbe wote, mlezi wa viumbe wote, msimamizi wa ulimwengu wote, ni nani huyo Musa? Musa akamjibu kwa kusema rabbu samawati wal ardi wa ma bainahuma, Rabbu huyo ambaye ni Bwana wa viumbe wote, ni Bwana wa mbingu na ardhi. Haelezi Mwenyezi Mungu kwamba ni fulani yuko mahala fulani, anafahamishwa Mungu kutokana na sifa za viumbe wake. Kwa hivyo akamwambia rabbu samawati wal ardi wama bainahuma in kuntum muqinina, kama muna yaqini basi akinisheni kwamba huyo ndiyo Rabbul alamina. Firauni kwa jeuri na kibri akajifanya kama hajafahamu, anataka awahudhurishe na watu wa baraza lake wamuone Musa hana maana. Qala liman haulahu, akawambia waliomzunguka katika baraza yake, ala tasmaun, kwa nini hamumsikilizi huyu? Msikilizeni, anasema eti kuna Rabbul alamina, rabbu samawati wal ardi, msikilizeni. Musa akaleta nondo nyingine akasema rabbukum wa rabbu abaikumul awwalina, huyo rabbu samawati wal ardi, nyinyi ndiyo Mungu wenu na ndiyo Mungu wa baba zenu wa mwanzo waliotangulia. Tulipopakusudia katika istihzai, qala Firauni akasema inna rasulakum, liangalie hilo neno inna rasulakum, hakika ya mtume wenu, alladhi ursila ilaikum, ambaye amepelekwa kwenu, la majnun, ni mwana wazimu. Kwa hivyo neno inna rasula, hili neno rasul hakulitamka kwa heshima kwamba huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na kama angelitambua hilo asingemaliza maneno kwa kusema la majnun. Kwa hivyo atambui utume wa Mtume Musa alayhi salam. Tayib, innaka la antal halimu rashid, wewe ni mpole, wewe ni rashid. Qala Shuaibu alayhi salamu akasema, ya qaumi araaitum, ebu nipeni habari, in kuntu ala bayinatin, ikiwa mimi kuja kwangu, ikiwa mimi madai yangu nimekuja pamoja na ushahidi, ala bayinatin maa bayinatin min rabbi, ikiwa nimekuja na ushahidi kutoka kwa Bwana wangu, warazakani minhu, na yeye akaniruzuku rizqan hasana, riziki zilizo nzuri nzuri, bado mutakataa na kupinga kwamba mimi si mtume wake. Aiqala lahum Shuaibu, Akhbiruni in kuntu ala burhanin min rabbi, nikiwa na hoja kutoka kwa Mola wangu. Wa huwa alhidayatu wan-nubuwa wa razakani minhu rizqan hasana, ay a'tani almala alhalala. Faqad kana alayhi salam kathira almali. Bwana mkubwa huyu alikuwa na mali nyingi sana, na vile vile anawafahamisha kupata mali sio lazima utumie njia za dhulma. Kufikia mahala popote pale kupafika, sio lazima utumie njia za dhulma. Fuata njia zilizokubalianwa. Mwenyezi Mungu akitaka ufike utafika. Kwa hivyo Shuaibu anawaambia, mimi hapa si wadhulumu watu, si nyang'anyi cha mtu, lakini Mwenyezi Mungu amenipa mali nyingi sana. Anatufahamisha Mwenyezi Mungu ndiyo aghnal aghniyai, na yeye akitaka kukuchapulia chochote katika utajiri atakupa na wala hafilisiki. Usipate tabu ya kumbaka huyu, ya kumnyang'anya huyu, ya kumdhulumu huyu, ukaongeza sifuri hapa ukadhani ndio utakuwa tajiri. Unaweza ukaiba umri wako wote na bado ukaondoka na madeni. Na Mungu akitaka kukufanya uwe bwana mkubwa na uwatume wengine kupitia wewe wapate riziki zao, mwalimu, unaweza ukaanza kuanika dagaa. Baada ya mwezi wakaja watu wa Burundi wakataka wewe ndio uwe mwakilishi wao hapa. Madagaa wote wa Unguja hapa, wewe ndio uwe mwakilishi wa kuwakusanyia, alafu wao watakuwa wanakuja kuchukua kwenye kontena. Huna hata darasa moja, na Mungu anaweza akakujalia ukafika kule. Kwa hivyo usipate tabu kudhulumu haki za watu. Tayib, anasema subhana kupitia maneno ya Bwana Mtume akiwa katika dua anatuambia, fa innaka taqdi wala yuqda alaika innahu la yadhillu man walaita wala yaizu man adaita. Hawezi kuwa muheshimiwa iwe katika nafasi ya dunia, iwe katika nafasi ya mali, kama we Mungu umeamua asipate, na wala hawezi kudhalilika yule ambaye wewe umetaka asidhalilike. Na unaweza ukaona duniani anaweza akachukiwa mtu akapewa sifa zote mbaya, bado Mwenyezi Mungu akamjaalia watu wanaompenda na kumheshimu, hata wanatamani wao walale chini yawe anakanyaga katika mili yao, kwa sababu anayemfanya azizi mtu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tashau, ndivyo anavyosema mwenyewe subhanahu. Kwa hivyo usiingie katika maeneo yasiyokuwa yako. Nabii Allahi Shuaibu anasema, araaitum in kuntu ala bayinatin min rabbi, ikiwa ninachowalingania na ushahidi unaotoka kwa Mola wangu kwamba mimi ni mtume wake, warazakani, na akaniruzuku minhu, kutoka mbele zake Allah, rizqan hasana. Na kuitwa rizqan hasana maana yake ni riziki za halali. Uhasani hapa ni uhalali, hata kama ni shelisheli, maadamu umelipata kwa njia iliyo halali, hiyo itakuwa rizqan hasana. Lakini uletewe nyama ya ngamia wewe, lakini umeletewa katika fungu lako muliloiba, elewa bado nyama ya ngamia hiyo haitakuwa rizqan hasana. Kwa hivyo maana ya uhasan maana yake ni uhalali. Chagua kilicho cha halali. Tayib, Imamu Zamakhshari maelezo ya aya hii anasema ni kama sharti, waljawabu mahadhuf, jawabu lake limeondoshwa. Dalla alaihi lmaana, ilo jawabu limefahamishwa na maana kwa ujumla. Ai akhbiruni in kuntu ala hujjatin wadiha wa yaqinin min rabbi wa kuntu nabiyan ala alhaqiqa ayasihu li an la amurakum bitarki ibadati alawthani, ikiwa mimi ni mtume na umeswihi utume wangu kutoka kwa Allah, hivi itanifalia kama kiongozi wa dini ni kuacheni ndugu zangu muwe mnaabudia masanamu? Jawabu, haiwezekani. Vivyo hivyo mwenzetu amesoma dini, anaijua dini, wajibu wake asiwaache ndugu zake wakawa wanafanya asiyoyataka Allah subhana, ni lazima awakumbushe. Na ndio maana Allah akasema walitakum minkum umma, lazima liwepo kundi linafanya kazi hiyo. Inawezekana hao wanaoitwa katika twaa, wanaoitwa katika dini, kwa yale mazoea yao waliokwisha kuyazoea, wanachukiwa na huyo anayewaita katika dini, lakini yeye ni wajibu wake, lazima awafikishie ujumbe kwa Mola wao. Lialla yakuna linnasi hujjatun ba'da rusuli. Kwa hivyo mtu asipate la kuja kusema. Tayib, siwezi nikawaacha mkiabudu masanamu, walkufri na walkafi anil maasi, na siwezi nikawaacha hamjizuii na maasi, eti mimi niwaangalie tu. Wal anbiyau la yub'athuna illa lidhalika, mitume hawapelekwi isipokuwa wanapelekwa kwa ajili ya kuwaamrisha watu yaliyo mema na kuwakataza watu mabaya, na huo ndio wajibu wangu ninaoufanya. Wama uridu, anasema Shuaibu, sitaki. Wama uridu, na mimi sitaki, an ukhalifakum, niende kinyume na nyinyi, ila ma anhakum anhu, kutokana na yale ambayo nyinyi mnawakataza. Sio kwamba ninawakataza nyinyi nipate kuyafanya mimi, siko katika maana hiyo. Mtu yoyote anayeamrisha mema na kukataza mabaya, yale mema aanze kuiamrisha nafsi yake, yale mabaya aanze kuikataza nafsi yake. Mara nyingi tumekuwa tukisema, wengi huwa tunapiga kelele kukataza mabaya, wengi huwa tunapiga kelele katika kuzungumza mema, lakini uhalisia hao wanaokataza mabaya na kuamrisha mema, wao wenyewe hawana sifa hiyo. Kwa hivyo kuamrisha kwao na kukataza kwao hakuleti matokeo yenye faida, hakuleti matokeo yenye kuonekana, kwa sababu wakatazaji ukizunguka nyuma wao ndio wafanyaji. Leo tunaweza tukakatazana wizi. Jamani, wizi unaharibu mali ya taifa. Jamani, wizi unaturudisha nyuma. Tunaweza tukasema hivyo ndani ya midomo, lakini je, nyuma ya panzia ukweli uko hivyo? Ni kweli tunachukia wizi? Tukizungumza jamani zinaa, jamani ukweli, jamani uaminifu, haya maneno tunayoyazungumza katika midomo yetu ndiyo maneno tunayoyaamini tunapokuwa peke yetu. Ukweli hauko hivyo. Kwa hivyo Shuaibu anawaambia, sio lengo langu niwakataze nyinyi katika haya ninayowakataza, alafu mimi mwenyewe nirudi nifanye yale ninayowakataza nyinyi. Hapana, haiwi hivyo.
Mtume sallallahu alayhi wasallama kama kiongozi wetu, kwanza alitakiwa yeye mwenyewe akae sawa sawa. Anapopewa utume pale aliambiwa, ya ayyuhal mudaththir qum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur wala tamnun tastakthir. Aliambiwa aanze mwenyewe kwanza, alafu ndio afikishe ujumbe. Lakini sisi tunasema sana. Inawezekana viongozi wa dini hao wa kawaida wanasema sana, viongozi wa dunia hao wa kawaida wanasema sana, na ndiyo maana mtu akifunguliwa kurasa zake anaonekana madudu yake yote. Yule anayekatazwa anasema anataka tulaze na njaa tu, mboni yeye mwenyewe yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Haiwezekani. Na mie zikinikalia sawa, tutakwenda kuchukua makolo tuzihamishe. Tunafahamiana, watoto wetu tunataka wawe watoto. Basi wewe baba, kuwa mwanzo uwe baba. Watoto wetu tunataka wawe watoto. Yule mama wa watoto kwanza awe mama, aonekane mwenendo wake yule mama na watoto wake, uonekane mwenendo wa baba kwa watoto wake. Unataka watoto warudi nyumbani baada ya swalati la isha, wewe mwenyewe baba unakaa maskani mpaka saa 7 unacheza keramu. Hili haliwezekani. Kwa hivyo kama unataka kulikataza jambo, uwe wewe mwenyewe wa kwanza kulikataa hilo jambo, eh? Shairi mmoja anasema, wa mali zamani na aibun siwana. Kwa kweli hizi zama hizi tunazoishi sisi huwa tunazitia aibu. Siku hizi bwana, zama zimebadilika. Kumbe zama hazina tatizo, aibu tunazo sisi tunayeishi katika zama. Anasema hivyo, nuibu zamanana, tunazitia aibu zama tunazoishi, wala aibu fina, kumbe aibu tunazo wenyewe. Hizi zama hazina kasoro yoyote na zama walizoishi mabwana. Ilikuwa gari inaachwa hapo, baskeli inaachwa hapo, ng'ombe wanalala porini, eh? Siku hizi ng'ombe unalala naye chumbani na bado watu wanakuja kuchukua paja. Ukiamka ng'ombe hana paja. Umefahamu kwa nini? Ni kwa sababu wasemaji sana, lakini sio wao wenyewe watu wenye kujikataza, ndio hatufanikiwi. Tumefahamiana eh? Wama uridu, Shuaibu anasema sitaki an ukhalifakum, kwenda kinyume na nyinyi, ila ma anhaakum anhu, nikawa na wakatazeni, lakini mie mwenyewe narudi kuyafanya hayo ninayoyakataza. Ailastu anhaakum an shay'in, sikuwa mwenye kuwakataza jambo fulani, wa artakibuhu, alafu mimi mwenyewe nikalifanya. Wa innama amurukum bima amuru bihi nafsi, na kuamrisheni yale ambayo kwanza nimeiamrisha nafsi yangu, nimeiamrisha nafsi yangu. Kwa hivyo unapotaka kutoa jambo lolote, iwe mtaani, iwe ofisini, wewe Mungu kakujalia ofisini umepewa ukurugenzi, ofisini umepewa ukatibu, mtaani umepewa ujumbe, mtaani umepewa heshima ya kuwa mtu mzima wa mtaa, basi jitahidi kwanza wale walio chini yako waridhike na mwenendo wako, alafu utakaposema neno lolote lile mtaani litaheshimiwa. Lakini kwa maneno mabure, alafu watu wanakujua vichochoro vyako, wanajua kampeni zako na mambo yako, hata ukiwaamrisha hawakuelewi. Na hilo ndio maana tunafeli mpaka kesho. Watu wakiuliza Mboni Nabii Muhammad alianza kulingania dini akiwa katikati ya msitu wa ukafiri na makafiri wa miaka mingi kabisa. Alifanikiwaje? Silaha yake ya kwanza, kile alichokuwa anakisema ndiyo alichokuwa anakiamini. Kwa hivyo Mtume akiwaambia jamani, msimshirikishe Mungu, pamoja wale wakorofi walibaki katika ushirikina, lakini wale waliokuwa na akili salama hawakumuona Bwana Mtume hata siku moja anaabudia masanamu. Alipowaambia ulevi siwo, Bwana Mtume hakujulikana hata siku moja. Alipowaambia zinaa haifai, wakimwangalia Bwana Mtume hana historia hiyo. Akiwaambia uongo haramu, wanampekua Bwana Mtume lini aliongopa, hawamkuti na sifa hiyo. Ndiyo maana Bwana Mtume akafanikiwa. Kwa hivyo ukiona sisi hatufanikiwi, anayekataza jambo ye mwenyewe hilo jambo ima analifanya au ndiyo aliyopitia mpaka akafika hapo. Umefahamu? Anasema wama uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu, mimi nikafanya yale ninayowakataza nyinyi. In uridu illa lislaha, sina ninachokitaka mimi isipokuwa kutengeneza, kutaka kheri itawale katika jamii yetu, Mungu awe radhi na sisi. Mastata'tu, nitafanya hivyo kadiri nitakavyoweza. Hapa Nabii Allah Shuaib anakwenda sambamba na maneno ya mtume wetu, ad-dinu nasihu, dini ni kutakiana kheri watu. Dini kutakiana kheri kwa nani ya Rasulullah? Mtume anasema lillah, kwanza kwa Allah subhanahu, walikitabihi, kutakiana nasaha kupitia kitabu chake, walirasulihi, kutakiana nasaha kupitia mtume wake, waliaimmati lmuslimin, kutakiana nasaha kupitia maneno ya wanawazuoni, lakini waamatihi, mpaka watu wa kawaida kabisa, lakini watu watakiane kheri. Kwa hivyo Shuaibu anasema in ana ay in uridu ma uridu, sina ninachokitaka kwenu illa lislaha, isipokuwa mimi ninataka kheri, mastata'tu, kiasi ambacho nitaweza kufikia lengo hilo. Ay la uridu fima amurukum bihi, sitaki chochote kwa kile ninachowaamrisha kwacho, wa anhaakum anhu illa islahakum, isipokuwa kutaka mufanikiwe, wa islaha amrikum, na kutaka mambo yenu yafanikiwe, biqadiri istitaati, kiasi ambacho mimi ninaweza. Hapa maneno haya kwa dunia ya leo, kuna lugha huwa inaitwa, kuna watu wazalendo, kuna watu huwa wanaitwa huyu mzalendo. Kwa hivyo hapa Nabii Allahi Shuaibu alikuwa anaonyesha uzalendo, hataki chochote isipokuwa alikuwa anataka wafanikiwe watu wake na mambo yao yakae vizuri. Leo utasikia mtu anapiga upatu wa uzalendo, yeye ile posho analipwa 300,000 kwa siku, bado anataka aongezewe posho, lakini huko chini kuna watu mwezi wanalipwa 300,000, soko wanalokwenda moja, alafu anajitangaza yeye eti mzalendo. Wa qalilum mahum, wachache mno wazalendo, hakuna wazalendo karibu yake. Yeye anapokea 300,000 posho, sio mshahara. Mshahara milioni 12, 13 kwa anakwenda, lakini posho ya siku shilingi 300,000. Basi hizo posho anaona bado ndogo, anapigania posho ziongezwe, lakini zikiongezwa posho, kuna mtu huko chini huko analipwa kwa mwezi shilingi 300,000, lakini soko lao wanakwenda Kariakoo wote, alafu anajitangaza yeye mzalendo. Wewe acha kutupumbaza. Islaha mastata'tu, kwa kadiri nitakavyoweza. Wama tawfiqi, na hakuna wa kuniwafikisha katika hilo, Kuweza kulifikia na kulikamilisha illa billahi, isipokuwa taufiki yangu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Alaihi tawakkaltu, kwake yeye Allah nimetegemea. Wa ilaihi unibu, na kwake yeye ninarejea. Ay ala Allahi subhana i'tamadtu, nimetegemea. Fi jamii umuri, mambo yangu yote nimetegemea kwake. Wa ilaihi taala arji'u bitaubati wal inaba, na kwake Allah narejea kwa tauba na kujisogeza kupata radhi zake. Wa ya qaumi, enyi jamaa zangu, la yajrimannakum shiqaqi, usikupelekeeni katika uovu ule uadui wenu mlionao kwangu. Hata kama nyinyi munanichukia mimi, uchukivu wenu kwangu mimi usikufikisheni mkawa watu wabaya, mkawa watu madhalimu, mkamkufuru Allah. Wa ya qaumi la yajrimannakum shiqaqi, ay la yuksibannakum adawati, usikuchumisheni uadui wa kunichukia mimi. An yusibakum, kufika mahala kuja kufikwa na kusibiwa, mithlu ma asaba qaumi Nuhin, mfano wa yale yaliyowafika watu wa Nuhu. Tahadharini katika hilo, hata kama munanichukia, kunichukia kwenu kusiwapelekee mkafanya maovu, ikaja ikawafika adhabu ya Mwenyezi Mungu. Kama hamtaki kuniamini na kunifata, niacheni nifanye shughuli zangu, lakini msije mkanifanyia madhara. Anasema hivyo, an yusibakum mithlu ma asaba qauma Nuhin au qauma Hudin au qauma Saleh, ay yusibukumul adhabu kama asaba qauma Nuhin bilgharqi, kwa kugharikishwa, wa qauma Hudin birrihi, wa qauma Saleh birrajfa, kutetemekewa ardhi. Wakala Alhasanu almaana la yahmilannakum muadati, usikubebeni ule uadui wa kunifanyia mimi, ala tarki limani fayusibukum ma asaba alkuffar, mukiacha imani adhabu ya Mwenyezi Mungu itawafika kama ilivyowafika makafiri. Wama qaumu Lutin minkum bibaidi, hawa watu wa Luti tuliomalizia kuwataja, hawa watu hawakuwa mbali na nyinyi, miji yao iko karibu na nyinyi, au tukio lao limetokea si muda mrefu, mungali nalo kumbukumbu zake. Kwa hivyo tafadhalini, shikamaneni na amri za Allah. Isitokee mtu anaamrisha mema anakataza mabaya kwa sababu tu yamekugusa ukafikiria kwenda kumfanyia uadui. Elewa yatakufika yaliyowafika watu wa Nuh, yaliyowafika watu wa Hud, yaliyowafika watu wa Saleh, yaliyowafika watu wa Lut. Hata kama wewe uko katika zama za Nabii Muhammad katika mwaka 1445 Hijiria, Mungu atakuletea kipondo hapo hapo ulipo. Wangapi Mungu aliwapa neema, neema za mali. Walipopata mali wakawa na kiburi na jeuri, Mungu akawarejesha kule kule. Majumba wakauza, magari wakauza, wakabakia wanaburuta makozi kama mimi. Wangapi walipandishwa daraja, waliokotwa huko na madumu yao, Mwenyezi Mungu baadaye akawarejesha, wakarudi kule asfala safilina, wakawa wa chini kabisa. Kwa hivyo muogope sana Allah subhana, usije ukamuona mtu wa dini kasimama na dini ya Mwenyezi Mungu kwa kuwa tu ukasema neno wewe limekuudhi, pengine una kijinafasi fulani au una ngoma zako za usiku, wende ukamfanyie ngoma za usiku, utaangamia. Maneno haya yashike na ufahamu popote ulipo. Tayib, wama qaumu Lutin Baidi ay wa ma diyaru dhalimina min qaumi lutin bimakanin baidi afala tattakhidhuna tattaidhuna, kwa nini hamwaidhiki? Watatabiruna. Wastaghfiru rabbakum, hapo mlipoteleza na maneno mliyoyasema, mlango wa tauba wa Mwenyezi Mungu uko wazi. Mungu anakutakeni mumuombe msamaha. Wastaghfiru rabbakum, muombeni msamaha Mola wenu. Thumma tubu ilaihi, kisha tubieni kwa Mola wenu. Ay istaghfiru rabbakum, muombeni msamaha Mola wenu min jamii dhunubi. Thumma tubu ilaihi taubatan nasuha, kisha tubieni kwa Allah toba ya kweli. Si unajijua ulikuwa kijana, ulikuwa ukivuruga katika mitaa yako, sasa hivi si ndio umefika hapo ulipo? Ukirudi kwa Mwenyezi Mungu, Mungu atakupokea tena. Lallahu, Mwenyezi Mungu afrahu, anafurahi zaidi min ahadikum, kuliko mmoja wenu ambaye kwa ufupi alikuwa amepumzika katika mti na farasi wake mwenye maji na chakula chake, akapata lepelepe la usingizi. Alipoamka farasi hamuoni tena, kamtafuta mpaka kakata tamaa, lakini farasi ndio usafiri wake, anakokwenda mbali, anakotoka mbali, hapana chakula alipo, chakula kaondoka nacho farasi, hapana maji, maana yake karudi katika mti, anangojea wakati gani atakufa. Linakuja lepelepe jingine la usingizi, akifunua macho anamuona farasi wake yupo na vyakula vyake. Kwa furaha yake yule mtu akasema, na kushukuru Mungu mtumwa wangu, na mimi ni Mungu wako. Yani akabadilisha maneno, baada ya kusema na kushukuru Mungu, unastahiki kushukuriwa, yule Mungu akampa sifa ya yeye, na yeye ndo akajipa sifa ya uungu. Mtume anasema anakosea kutokana na furaha ilivyomzidi. Kwa hivyo na Mungu anakuwa na furaha kubwa zaidi akijua we ulikuwa unalewa alafu ukaacha kulewa kwa ajili yake, ulikuwa unazini ukaacha zinaa kwa ajili yake, ulikuwa mwizi ukaacha wizi kwa ajili yake, ulikuwa huswali ukarudi katika twaa kwa ajili yake. Mungu anafurahi kuliko huyo aliyekosea Mungu mpaka akamwita ndio yeye, akajiita Mungu, Mungu akamwita akawa ndio yeye. Turudi kwa Mwenyezi Mungu, thumma tubu ilaihi inna rabbi, hakika ya Bwana wangu Allah, rahimun, mpole, wadudun, mpenzi. Qalu, wakasema ya Shuaibu, ewe Shuaibu, ma nafqahu kathiran mimma taqul, umesema mengi lakini si hatuyafahamu yote, hatujakujua hasa unakusudia kutuambia nini. Yani hizo ndio kejeli na istihizai wa kujifanya hamnazo. Ma nafqahu, hatujajua kitu sisi, kathiran mimma taqulu, katika unachokisema. Wa inna, isitoshe sisi sasa, lanaraka, wallahi tunakuona Shuaibu, fina, katika jamii yetu, dhaifa, ni mtu ambaye huna watu, maskini, mnyonge na kadhalika, vitu kama hivyo. Dhaifa, tunakuona dhaifu, la quwwata laka, huna nguvu, wala izza fima bainana, wala huna heshima yoyote kati yetu. Walaula rahatuka, lau si hii familia yako wewe, la rajamnaka, tungelikupiga mawe wewe. Lakini hapa we mzawa katika watu wako, sie vile vile watu wetu. Kwa hivyo tunaona tabu kukupiga mawe kwa sababu hiyo tu, lakini lau si hilo, saizi ushachezea mawe wewe. Na dunia hii iko hivyo, ukifanya masara uchezea mawe. Wama anta alaina biazizi, Huna heshima yoyote kwetu sisi ya kuogopa kwamba tusikupige isipokuwa rahatuka. Kala, kwa kumaliza akasema Nabii Allahi Shuaibu, ya qaumi, enyi jamaa zangu, arahati, hii familia yangu au watu wangu, aazu alaikum min Allah, hawa wana heshima, wanastahiki kuheshimiwa kuliko Mungu. Hamumuogopi Mungu, mnawaogopa watu wangu. Anawauliza, arahati, hivi watu wangu kweli, aazu alaikum, Wana heshima na utukufu zaidi, kwa maana ya aazu ismu tafdhil, watukufu zaidi, wana heshima zaidi, wanapasa kuogopwa zaidi kwenu nyinyi min Allah. Hadha taubihun lahum, wanatahayarishwa. Ai atatirukunani, mnaniacha mimi kunichukulia hatua liajili qaumi, kwa sababu tu watu wangu. Wala tatrukunani, wala tatrukuni, hamniachi i'dhaman lijanibi rabbi tabaraka wa taala, kwa kutukuza upande wa Mwenyezi Mungu Subhana, hamlioni hilo. Watakhadhtumuhu, badala yake mukamfanya Allah Subhana waraakum, nyuma yenu, dhihiria, mkamweka huko mgongoni, hukumu zake, amri zake, makatazo yake hamjali, mmeyaweka mgongoni, mnawaangalia ndugu zangu. Watakhadhtumuhu waraakum dhuhuriya inna rabbi bima ta'maluna muhitu, Mola wangu kwa yote mnayoyafanya anayajua, ameyazunguka, atawalipa. Allahumma ya rabbi nas'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina. Allahumma ya hayyu ya qayyum nas'aluka ridhaka waljannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Anta Allahu alladhi la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka wa anna Muhammadan abduka wa rasuluka. Nas'aluka ya rabbana an tuhyiyana muslimin wa an tumitana mu'minin wa an tudkhilana birahmatika fi jannatin na'im. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.